Inawezekana kwa siku sasa umekuwa ukitamani kujifunza lugha mpya kupitia mtandaoni. Umekuwa unataka kujifunza Kichina, Kifaransa, Kiingereza, unataka kujifunza Kiarabu au Kiyahudi, Kilatini, sijui lugha gani yoyote ile ambayo umekuwa ukitamani kujifunza kupitia mtandaoni. Lakini umekuwa haujui ni wapi unaweza ukajifunza lugha mpya kwa kutumia mtandao wa interneti au kwa kutumia tu simu yako na kompyuta yako, lakini ukaweza kujifunza lugha mpya bila kutumia fedha wala kulipia ada kubwa ya kuweza kujifunza hizi lugha. Karibu sana katika channel hii ya Godius Rweyongeza, na mimi hapa ni Godius Rweyongeza kutoka Songa Mbele Blog. Leo hii naenda kuwa nakwambia sehemu moja muhimu sana ambayo kama utaitumia utaweza kujifunza lugha yoyote ile ambayo ulikuwa ukitamani kwa siku sasa, lakini hujapata nafasi ya kuweza kujifunza. Usisahau kusubscribe, usisahau kulike, lakini pia usisahau kuweka comment yako ili tuweze kuenda pamoja na niweze kuwa najibu maswali yako kama utakavyokuwa umeuliza. Sasa ni sehemu gani mtandaoni unaweza ukajifunza lugha mpya? Sehemu moja na ya kipekee katika mtandao ambapo unaweza ukaitumia ni kupakua app moja inayoitwa Duolingo. App inayoitwa Duolingo. Hii ni app moja ambayo inafundisha lugha nyingi sana za hapa duniani. Kwa hiyo unapoipakua hii app utaiambia kwanza kabisa ni lugha gani wewe unaifahamu, yani lugha yako mama ambayo kwa sasa hivi unaifahamu. Na kutokea pale utaweza kujifunza lugha mbalimbali ambazo unataka. Kwa mfano kama labda wewe unajua Kiingereza sasa hivi na unataka kujua Kifaransa, unataka kujua Kichina, unataka kujua sijui lugha gani, utakachofanya utaweka pale kwamba unajua Kiingereza na lakini pia utajaza lugha ambayo unataka kujifunza sasa hivi ambayo ni Kifaransa au Kichina. Okay, ubora wa kutumia hii app ni kwamba ni bure kabisa, kwa hiyo utaweza kuitumia bila gharama yoyote ile. Kitu kingine ni kwamba utakuwa una uwezo wa kuwa unaangalia maendeleo yako, kwa sababu masomo katika hii app yamewekwa kwa ngazi tofauti tofauti, na kuna ngazi huwezi kwenda kabla ya kuvuka ngazi ya kwanza. Kwa hiyo yani wewe utakuwa unapanda ngazi na wewe mwenyewe utakuwa unajiona maendeleo yako yanavyokuwa yanaenda. Kitu kingine ni kwamba katika hii app utakutana na mamilioni ya watu wanaojifunza lugha ambayo wewe mwenyewe utakuwa unajifunza. Kwa hiyo utapata kuingia katika makundi, kuna makundi maalum yameandaliwa humo humo kwenye hii app, na utakuwa unakutana na watu mbalimbali wanaojifunza. Mtaweza kuchat, mtaweza kuwa mnajifunza kwa pamoja, na utakuwa unaona kwa jinsi gani watu wengine walivyo na moto wanavyojifunza zaidi, na hiki kitu kitakupa motisha ya wewe kujifunza zaidi na kuweka nguvu zaidi ili uweze kuwa kama hao wanafunzi wengine wanavyoenda. Kwa hiyo hivyo ni miongoni mwa vitu vichache sana ambavyo utavipata katika hii app, lakini ubora ni kwamba uipakue wewe mwenyewe na uanze kujionea maajabu yake. Jifunze lugha mpya, jifunze ukiwa nyumbani kwako, huhitaji tena kwenda katika shule au kulipia gharama kubwa sana kwa kujifunza lugha mpya. Badala yake unatumia tu hiyo simu yako au utatumia hiyo kompyuta yako kujifunza lugha. Kwa hiyo kwa leo nilitaka nikwambie hicho kitu muhimu sana ambacho ninaona kitakufaa sana wewe ambaye unapenda kuwa mfanyabiashara, wewe ambaye unapenda kuwa mjasiriamali, wewe ambaye unapenda kuwekeza, wewe ambaye utapenda kuja kusafiri kwa huko siku za mbeleni au hata sasa hivi, ili uweze kuwa unajifunza hii lugha ya nchi yoyote ile ambayo utapenda kwenda. Siku unaenda huko basi na wewe unaongea kama wao na mnakuwa mnaelewana tu vizuri sana. Mimi nikutakie kila laheri. Naomba utakapokuwa umeipakua na kuanza kuitumia usahau kutumia ujumbe, au kama utakwama kwa namna yote ile utarudi hapa na kuweka maoni yako ili niweze kukupatia suluhisho. Nashukuru sana, nikutakie kila laheri.